Asanteni sana. Yanalengwa lengwa na machozi ya uzalendo kwa chama changu. Sikutaka mwanzo kuzungumza sana kuhusiana na kamisa huyu Mheshimiwa Halima Dendego. Nataka nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, kama chama kina mtu wa kumkumbatia, mtu mzalendo na mnyenyekevu, ni huyu kamisa wetu, mkuu wetu wa mkoa Halima Dendego. Mwezi mmoja na nusu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mama huyu ameendesha harambee, yeye akishirikiana na kamati ya siasa ya mkoa wa Singida na kamati ya utekelezaji ya vijana wote niliwaona Dodoma. Tukachanga zaidi ya bilioni 1 na milioni 600 kujenga jengo la CCM mkoa. Mheshimiwa RC, kwa uzalendo wako wa kuwapenda vijana, Mungu wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo asikupungukie. Niseme nisiseme? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mapenzi hayo hayo ya vijana wa mkoa wa Singida, na mimi kijana wako, mwenyekiti wangu na makamu wangu, nimejitutumua kwa nafasi ambayo Mungu amenibariki. Nilipokutana na vijana pale Ikungi walipofanya kikao chao cha baraza chini ya usimamizi wa aliyekuwa katibu wa wakati huo kaka yangu Maganga, kijana mzalendo na mnyenyekevu sana, na ndio maana umepanda cheo, umestahili kwa sababu wewe ni mchapakazi. Niliwaahidi vijana, mkishikamana na mimi mbunge wenu, kwa kidogo ninachokipata bungeni nitarudisha heshima kwa chama changu, nitawanunulieni pikipiki wilaya zote za mkoa wa Singida. Na mheshimiwa kawaida, wewe ni kiongozi mnyenyekevu sana. Haya maneno siyazungumzi kwa sababu uko hapa. Wewe ni kiongozi mnyenyekevu sana. Nilipokuwa Uingereza kikazi juzi, nikakuomba kaka yangu, niko London, nimenunua pikipiki za vijana, sitamani mtu aniwakilishe, nisogezee tarehe za mbele ili kusudi nimalize ziara nije nikabidhi pikipiki. Ninakushukuru sana mwenyekiti wangu, asante sana kaka yangu. Wewe ni kiongozi mnyenyekevu, ulinitumia message ukaniambia, Kingu kaka yangu, nimekusikiliza, tutakabidhi pikipiki na mimi nitakuja rasmi tarehe 24. Mimi ziara nilikuwa namaliza tarehe 26 London, nikakatiza ziara nije nikupokee mwenyekiti wangu ninayekupenda na kukuheshimu. Lakini pia unaye makamu wako dada yangu Rehema Sombo, binti wa nyumbani Singida hapa, na mkiona haya pia nayafanya ni kuwaheshimisheni ninyi viongozi wawili kwa dhamana mliopewa, lakini kubwa zaidi vijana mmeniletea, mmeuletea mkoa, mmeiletea Ikungi mwenyekiti wa viwango dada yangu Zulfa Kiuria. Kwa heshima hiyo ninaomba nikukabidhi risiti ambayo nimelipia fedha taslimu, na hapa ninasema taslimu maana kuna watu wanapenda majungu, wapigania chama na wajenga chama. Kuna watu kazi yao ni fitina. Tumelipa fedha taslimu milioni 16.2 na kununua pikipiki mpya 6 ziko hapa nje, na umoja wa vijana wamesema taratibu siku hizi zimebadilika, kupata haki lazima watume TRA zisajiliwe, na pikipiki zote tumetumia TIN namba ya umoja wa vijana, zote zinasajiliwa kwa namba ya umoja wa vijana. CCM oye! Na tutatoka nje, pikipiki tayari ziko Zimelipiwa pesa, tumelipa kodi ya serikali milioni 2,700,000, hazidaiwi kumi hata moja. CCM oye! Manyoni wana pikipiki, Ikungi wana pikipiki, Mkalama wana pikipiki, Iramba wana pikipiki, Singida mjini wana pikipiki na Singida kaskazini wana pikipiki. Hapo vipi? Lakini mheshimiwa mwenyekiti wangu, kaa baba yangu, kwa heshima na taadhima, ninaomba kwa leo UWT mkoa wa Singida wameniomba niwachangie mabati. Ninaomba nitawapa mabati yote 120 ya kupaua jengo lao. Na kwa kuanza nitamwomba katibu wangu aje hapa awakabidhi fedha milioni 1, 1,900,000 itakabidhiwa ndani ya siku 5. Katibu wangu popote ulipo, ninaomba uje. CCM oye! CCM oye! Lakini pia mheshimiwa mwenyekiti, na hizi fedha ninaomba mumkabidhi mwenyekiti wangu kwa heshima kabisa, mwenyekiti wetu wa taifa, kawaida awakabidhi. Munapeleka pale kwa kiongozi, atakabidhi tu kaka yangu kwa heshima. Mama nenda, hizo watakuwa wanakuja, utakabidhi wote mpaka waenee. Asante, asante. Akabidhiwe milioni 1. Na akabidhiwe milioni 1. Haya, ninaomba UWT Ikungi. UWT Ikungi naomba mje, na wao wana jengo lao. Walikuwa wanaomba tuwasaidie kumaliza. Nilishawatangulizia fedha na leo ninaomba wakabidhiwe milioni 1 wakaendelee na kazi ya kujenga ofisi yao. Ninaomba wazazi wa Ikungi waje. Na wao wazazi wa Ikungi, kaka yangu, wana shughuli za ujenzi wa jengo lao. Tumeendelea kuwasapoti na leo ninaomba tuwachangie milioni 1 waendelee na ujenzi wa jengo lao. Lakini tunao umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Wao pia nilishawachangia mamilioni ya shilingi na leo nitawaongeza fedha milioni 1 wakaendelee na ujenzi wa jengo lao. Lakini pia kipo Chama cha Mapinduzi. Leo tulipokuwa tunasema tutasaidia wakanifinya, wanahitaji tiles. Nitawapa tiles zote za milioni 7 na leo watapewa milioni 1, lakini baada ya siku 5 tutawapa milioni 6 kuweka tiles za jengo lote la CCM. Tukae meza kuu ndugu zangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikwambie kaka yangu kawaida, kwa unyenyekevu mkubwa wa moyo, kutoa ni moyo na wala si utajiri. Mimi ninachoweza kukisema, vijana wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa daraja la kukipa ushindi Chama cha Mapinduzi. Na nataka nikwambie, bila kundi la vijana CCM haiwezi kuwa imara. Na kutokana na uimara huo wa vijana na vijana wa mkoa wa Singida, ndiyo maana mimi niko radhi ya kaunti ikauke, lakini jeshi la Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake wapate nguvu tunapowatuma kwenda kutafuta kura za Daktari Samia Suluhu Hassan na Dr. Nchimbi za chama chetu. Bila CCM mimi ni nani? Mtoto wa mkulima na mfanyakazi. Baada ya kusema maneno hayo, Mheshimiwa Kawaida, umetufariji sana Singida, umetupa sana heshima Singida. Tunakusihi wewe na makamu wako tupelekee salamu kwa mwenyekiti wetu wa taifa, mwambie mama atulie. Majibu ya CCM na jumuiya zake tunayo Oktoba 27 mwaka huu. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana, ninawashukuru sana. Na nilisema Ikungi, sisi tunasema Daktari Nchimbi aliongoza umoja wa vijana miaka 10, na miongoni mwa wenyekiti tunaotaka wavunje hiyo rekodi ni wewe Kawaida. Unamaliza mitano yako 27, tuna wewe. Na sisi Singida, mimi kama mbunge kipenzi cha vijana nitaongoza timu ya vijana kukuchukulia wewe fomu uendelee kuongoza jumuiya ya vijana.